For me, music is like medication.
Diamond Platnumz anatoa kodi za wasanii namna ambavyo wanaweza kufanikiwa kwenye soko la kimataifa.
Music is like something that can cure you.
It doesn't matter unaimba kwa lugha gani, unatumia Kiswahili, unatumia Kiingereza.
So I love doing different type of sound, different type of music, so that I can conquer and I can reach, I can tap into different people.
Unaweza ukachanganya, unaweza ukaimba Kiingereza chote kwenye ngoma zako, lakini kama hauna technique za kulifikia soko la kimataifa, wewe kazi ni bure.
When it comes to TikTok music, like it's to me, like when I look at it, I love the song that can have proper challenge that can cater to the whole world.
So popote pale ambapo unaiona interview ama unaona Diamond Platnumz anafanya mahojiano, ushauri wangu mimi kama mtangazaji, kama mchambuzi ambaye unanikubali na kuniaminia, please usivuke hiyo interview, simama, jaribu kusikiliza baadhi ya vitu ambavyo anavizungumza.
I'm from the country that we speak Swahili, and no matter what in music, apart from music, whatever the language is the Swahili we speak the world. I don't want a person to love my music because of what I'm saying.
Ni lesson, ni somo. Pay attention to him, kwa sababu kutakuwa na vitu unaokota.
I love to feel the vibe, to go with the groove, so I can have a proper challenge, so that I can take it the whole world.
Na ndio maana mimi niko hapa. Nimetazama interview ya FYI Show akiwa anazungumza kuhusu namna gani yeye ana conquer global market kupitia mziki wake.
Even if you speak whatever the language that I know, but I want you to understand my music. So that's why I have a lot of different dance moves, challenges, TikTok, and they go crazy. People love it so much.
Na sote tunafahamu Diamond sio msanii ambaye amekuwa akitumia lugha ya Kiingereza 100% kufanya ngoma, lakini ni kwa namna gani ngoma zake zinaendelea kufanya vizuri nje?
And I'm very creative when it comes to that, to make sure that I conquer everything. Easy, you know, those easy challenges that the world wants.
Kitu hiki ni kitu gani? Kwenye hiyo interview Diamond anaelezea namna ambavyo yeye amekuwa mtumiaji mzuri sana na mfanya challenge ambazo zimekuwa zikiuza kwenye soko la kimataifa. Challenge, dancing style. Hapo sasa ndo linapokuja swala la msanii, lazima ujue kucheza na sio kucheza style moja kama ndugu yangu Konde Boy Harmonize. Ni lazima ujue kucheza vizuri, ujue kutengeneza challenge. Kama sio wewe basi uwe na timu yako ambayo itaweza kuzipeleka hizo challenge kwenye mataifa mengine makubwa. Lakini pia tusisahau kuwalipa hao watu. Salamu amesema kwenye exclusive na Dozen Selection, wanalipa pesa nyingi ili wale TikTokers, dancers kuzicheza, na ndivyo ambavyo zinawafikia watu wengi zaidi. Hayo ni mafanikio ambayo yanampeleka Diamond kutajwa kutokea kwenye midomo ya wasanii wakubwa Afrika. Kwa hiyo ni result ya uwekezaji huo pamoja na ubunifu mkubwa kwenye ngoma zake. Diamond yeye ni ambassador wa Kiswahili, na nadhani mamlaka zimtazame, zinapaswa kumshukuru sana, kwa sababu most kwenye interview zake unamsikia anasisitiza kuhusu lugha ya Kiswahili na wala hajawahi kutumia 100% lugha ya Kiingereza. So anatuwakilisha vizuri sana, na that's why unaona nimezungumza juzi hapa Ciara kwenye Breakfast Club anamtaja Diamond kwa unyenyekevu mkubwa wakati anapromote ile Sisi Deluxe album. The same akamtaja tena kwenye BET kwa unyenyekevu mkubwa. Anakuja tena Tiwa Savage hapa anamzungumza Diamond katikati ya wasanii wakubwa kama vile Davido, Asake, Rema, umenelewa sijui Afrika, Diamond anakuwepo. Na hata body language yake unamuona Tiwa hamzungumzi kama msanii wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya